Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepoteza mchezo, kusema kweli haukuwa kupoteza, lakini tumepoteza kwa sababu ndio mchezo. Tumefanya uzembe kidogo katika dakika ya 7. Tumeruhusu mtu kupata nafasi ya kupiga na pia goalkeeper amekosa concentration, lakini ndio mchezo, lakini tumejitahidi kurudisha. Of course kuna mengine tumeonekana tumecheza tofauti na sheria, kwa hiyo tumekataliwa, lakini kwa ujumla na sisi pia tumetengeneza nafasi kadhaa kipindi cha pili, na hata ukiangalia kipindi cha pili tumeweza kushambulia zaidi kuliko wao walivyoshambulia. Kwa hiyo all in all ni kwamba ni mchezo umekwisha, it is a history now. Kwa hiyo kilichobaki ni kujipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata. Ndio mchezo, unaweza kuanza vibaya ukamaliza vizuri, unaweza kuanza vizuri ukamaliza vibaya, ndio mchezo. Kwa hiyo matokeo lazima tuyakubali, hatuwezi kubadilisha yale ambayo yameshafanyika. Ni wao wametengeneza nafasi vizuri, wamepata nafasi, wamezitengeneza, goalkeeper amekuwa steady, ameweza kusaidia. Lakini na pia sisi tumetengeneza nafasi kipindi cha pili. Kipindi cha pili ukiangalia sisi tumedominate zaidi kuliko wao walivyodominate. Kwa hiyo ni mchezo, kwa hiyo wenzetu wameshinda, basi tuwapongeze na sisi tutajipanga katika mechi zijazo.
Na zaidi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kufanikiwa kupata pointi 3 katika uwanja wetu wa nyumbani. Hilo ndio jambo la msingi. Mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu. Tunacheza na timu ambazo zina uzoefu kwenye ligi, kwa hiyo lazima tucheze kwa tahadhari kubwa, lakini nawashukuru vijana wangu, tumeweza kulinda ile goli moja tulipata kipindi cha kwanza. Tunaendelea na mapambano kwa ajili ya mchezo unaofuata. Pointi 3 tulifungwa wa kwanza, huu tumeshinda, kwa hiyo tuna pointi 3.
Ya pointi 3.
Kwa hiyo tulifanya makosa kwenye mchezo wa kwanza, leo tumeweza kuzuia tusiruhusu goli, lakini tukazuia kuruhusu goli, kwa hiyo ina maana tulikuwa na nguvu kubwa ya kukaba kuliko kushambulia, ndio maana umeona tumepata goli moja. Tunamshukuru Mungu tumelilinda kipindi cha pili chote. Ilikuwa ni mpango kazi wetu. Tulipoona kwamba tumekosa nafasi kipindi cha kwanza na tukaamua tufanye nini, tunahitaji kulinda kile tulicho nacho. Kwa hiyo ilikuwa ni mpango kazi. Nashukuru vijana wangu wamefanyia kazi.